Sijui yani hata ya kufungiwa ndo wanaambia wewe, mimi sijui kama nimefungiwa wala nimefunguliwa, ila kama nimefunga fresh tu. Sasa wenyewe kwa nyimbo ile, nyimbo nimeimba nini kibaya mpaka wenyewe wao wenyewe na tafsida zao wameamua kufunga. Mimi nimeimba mziki wa kawaida na nyimbo nimetoa mwaka jana, sijui kwa nije kufungiwa leo. Sawa tu kama wameona hivyo, wao ndo wazee bwana, sijui watoto tu. Naona katika watu walikuwa natafuta, mimi sio mmoja wapo, ndio maana sikuelewa nini kilichoendelea, sababu sio mimi nilikuwa namtafuta, kwa natafuta sasa aliwapata. Mimi alisema ananiita, nimeenda, lakini pia yeye alikuwa busy, kwa hiyo tukashindwa kuonana. Ile taarifa ya kwamba eti nimefungiwa, wafunge fresh.
Na kwa hiyo haijaathiri chochote kile.
Sasa niathiri nini? Wamefungiwa watu wamefanya kolabo na kina Kilozi, itakuwa mimi wafunge tu, nitaimba mabata madogo madogo. Unavyoniambia nimefungiwa, unaniambia kama nenda BASATA ukaulize kwa nini. Mimi wananijua, sijui kwa nini, kwa nini sielewi. Vingine hivi unajikuta ukishamfungia mtu kazi ya kwanza, ya pili, hakuna mtu ataendelea kupoteza hela yake kwenye mziki. Ndio mnatafuta wasichana tuje kuwa makahaba, sijui tuaje. Yani tunafanya kazi kwa nguvu zetu, lakini bado nataka tuwaje, tufanye nini? Wache wafunge, tukitoka tutaacha mziki, tutafanya mambo mengine.
Pole sana GIGY Money.
Ni fresh, hawaniumizi sana, sababu nilikuwa najua tangu naingia. Yaani ndo nikiongelea suala la hali yangu na hiyo kufungiwa, na nafikiri kupata stress. Mwanangu anaweza akaanza kula miogo kidogo sana, anaona njaa ile, nitafanya nini sasa?
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.